Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wakristo na Waislamu, salamu alaikum. Na kulikuwa ulizo, ukiingia mu publication zetu mzuri hapa utaona kulikuwa na ulizo fulani yenye baliachaka, na hiyo ulizo na ile ulizo somo ilikuwa inasema kuhusu habari za uungu wa Yesu Kristo. Sasa mwenye alifuata ile video ni ndugu fulani, anauliza anasema commentaire, naweka pale swali yake. Jibia swali, mbona haujibie wakati Yesu alikuwa analia, alikuwa anaambia nani? Yaani ukisikia swali ya hivi, maana mtu kwanza haamini kama Yesu ni Mungu, anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na wakati alilia alikuwa analilia baba yake. Lakini najibia ile swali hivi, hawezi elewa Yesu alikuwa anaambia nani na huyaelewa alitumwa namna gani. Lakini natoa andiko moja iko mwa Filipi. Ni ndani ya Filipi 2 kusoma 5 na kushuka pale. Andiko inasema, iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akaona kule kuwa sawa na Mungu sio jambo la kuambatana nalo, akajifanya hana utukufu, akatoa mwili ya utumwa. Yaani Yesu mwanzo alikuwaka na namna ya kimungu, yani alikuwa Mungu. Sasa akaona ile kukua sana Mungu sio jambo la kuambatana nalo, akajifanya yeye peke hana utukufu, akavala mwili. Si pale alishuka kudunia. Sababu kusoma Yohana 1:17, 18 pale andiko nasema, maana Torati nasema hakuna mtu mwenye aliyeweza kaona Mungu wakati yeyote akaishi. Sasa Mungu angeliangukaka kudunia, imelibidi Yesu ambaye ni Mungu avale mwili kisha apitie mwanadamu ili azaliwe kama mwanadamu, ili afanye kazi ya kufanya nini? Ya kuikomboa ulimwengu. Yaani Yesu ni Mungu mwenye alijituma mwenyewe na hakutumwa na mtu yeyote. Sababu Mwanzo 1 nasema mwanzo palikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, tena neno alikuwa ni mwili. Luka 14 inasema ule neno akafanyika mwili. Sasa ule mwalifanya mwili ni nani? Si ni Yesu. Timotheo wa kwanza 3:16 inasema kwa maana siri ya utauwa ni kubwa, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Asante na jibu kwa hilo swali, na palikuwa na ingine karibu.